Basi ni hilo tu ndugu yangu, mimi nilikuwa nataka kulijua kutoka kwako. Kama ni hivyo basi hizi ni pesa zetu za kihalali.
Haina shida.
Basi mimi ngoja nikuache, kuna sehemu nafuata kidogo hapo, kuna binti mmoja nilichati naye kwenye Facebook anaitwa Zamzam. Naenda kuonana naye mara moja.
Basi haina shida, lakini ni kitu kimoja.
Naam.
Usijaribu kuiba au kunyang'anya mali ya mtu.
Na ndio maana naambiwa cha mtu uliwa na mtu kasoro chuma tu uliwa na kutu.
Asante sana. Msalimie huyo.
Zamzam.
Huyo Zamzam.
Lingo.
Nelia. Unajua katika maisha umzaniaye siye. Na siku zote kwenye maisha usimdharau usiyemjua, na usimcheke mamba ingali mto hujavuka. My wife, nilikwambiaga kuna mtu mimi alishawahi kunitesa kwenye maisha yangu. Najua unajua nini juu ya Nelia.
Ndio.
Nikakwambia ilifikia hatua Nelia mpaka nikampoteza baba yangu kwa kweli. Kipupwe anajua ni rafiki yangu wa dhati. Nelia mwenyewe ni huyu hapa binti.
Ndio huyu?
Ndio huyu.
Sasa humu ndani amefuata nini?
Umuulize ni nini anafuata.
Wewe umefuata nini katika hii nyumba? Yaani mimi ninachotaka kujua, nataka nijue umefuata nini katika hii nyumba.
Jamani, nilikwambia zile kontena tatu uzipeleke kule Kariakoo posta kule. Uzipeleke kwenye maduka yale ya nguo. Nakwambiaje umpelekee mchizi koto. Yule mchizi koto mpelekee zile kontena, ameshanilipa pesa yake, nitafungwa kwa kweli. Sipendi ujinga, peleka zile kontena. Asante. Nashukuru sana Kipupwe. Asante kwa maji.
Shemeji, mimi kwanza nataka niulize. Kama huyu ndio Nelia, si ndio? Hapa amepajuaje na amepata nini katika nyumba yangu? Nataka nijue. Huyu binti ndio binti ambaye mlishafanyana mambo ya ujinga huko. Sasa leo huko ndani kwangu amefuata nini?
Ndio mumuulize.
Binti, umefuata nini katika hii nyumba?
Mimi nikuja tu kuomba.
Kaa chini. Kaa chini kwanza. Nani kakuruhusu kukalia sofa letu? Wewe umeruhusu kukalia sofa letu?
Nisamehe, naomba nisamehe.
Sofa letu, sofa lako.
Unajua Lingo, usiniletee masiala.
Shemeji, naomba unisamehe.
Huyu umewasiliana naye aje hapa, si ndio?
Ngoja niwaambie jamani.
Naomba nisamehe jamani, sikukusudia.
Mimi labda nitoe jambo moja. Mimi hapa nimekwisha msamehe mara 770, lakini si kurudiana naye kimapenzi, hapana, hiyo haitotokea, lakini nimemsamehe kibinadamu.
Hebu nyamaza kwanza, nitakumwagia maji mimi.
Unisamehe.
Mimi nitamchoma kisu huyu.
Hebu tusikilizane. Huyu bibie, mimi wakati nasikia kelele hapo nje nikabidi nitoke. Nikamkuta huyu, nikajua labda tu ni mzoa taka, alikuwa anataka kazi ya kuzoa taka.
Unajua wewe usilete hadithi. Binti, naomba utoke nje.
Mtoeni nje.
Naomba nisaidie.
Shemeji, hebu samahani, naomba niachie mimi.
Mimi naomba huyu atoke nje. Anafanya nini humu ndani?
Nisikilize mimi shemeji. Nisikilize mimi shemeji.
Shemeji, naomba unisaidie.
Hebu samahani, hebu kaa chini.
Kipupo, naomba unisaidie.
Hebu inuka juu. Inuka juu. Inuka juu. Huyu amesababisha mpaka baba yetu amefariki. Toka nje. Hakuna kuja katika nyumba za watu unaleta shobo za msingi. Pumbavu wewe.
Alafu wewe unajua na akili zangu, si ndio?
Mbwa mkubwa wewe. Na wewe uko nje na utoke kabisa mtaa huu tusikuone tena.
Nifanyie mchezo wewe. Mmenisikia?
Huyu bwana.
Kipupwe. Mnanifanyia mchezo wa kuigiza, si ndio?
Sio mchezo wa kuigiza wala mchezo wa redio. Huyu bwana ndo anajua mambo yote.
Ngoja nikwambie mpenzi wangu. Mimi nilipo Ngoja ndio my wife.
Mimi sio mpenzi wako.
Najua ni mpenzi wangu, nimekuoa kwa ndoa kabisa wewe mke wangu jamani. Wewe ni mke wangu. Sawa. Huyu mimi wakati nasikia kelele huko nje, nilipotoka kwa kweli nikamkuta yeye alikuwa anahitaji, anaomba akazoe taka. Sasa nikamkumbuka, ndio nilikuwa nikiishi naye.
Naomba usinichezee, sawa?
Lakini Ringo,
Na hamu ya kula kuku.
Hii kweli ni zamu ya kumleta mtu ndani mpaka hapa kwetu. Kweli?
Nisamehe, nakupenda my baby. Nakupenda mke wangu. Nakupenda kwa dhati. Ile ni takataka tu, naomba tusameheane.
Naomba unisamehe kama
Nikusamee, unaona mazuri unayoyafanya, si ndio?
fanya yamekwisha.
Tufanye yamekwisha, tuyachukulia kirahisi rahisi. Nyinyi mnanichukulia mipo hapo, unanichukulia mpole mpole, lakini nikikuchenjia utaniona mbaya. Sawa Limpo?
Tusameane mke wangu, nakupenda. Hebu mkombatie bwanako.
Nimekusamehe.
Give me your hug. Asante sana.
Give me a hug too.
Okay. Thank you very much. Namkumbuka sana baba.
Sasa.
Namkumbuka sana mama.
Na hapa ni mhagi tu.
Na kwa sababu huyu ndio mkombozi wangu.
Okay, all right. All right. Oh.
Kwa sababu bila wewe yule asingetoka.
Okay, thanks God.
Huyu anajifanya mtu wa kusamehesamewa.
Thanks God. Okay, tunatoka out.
Yeah, tunatoka out, tunatoka in.
Okay.
Tunatoka figo.
Tunacheka kizungu sasa. Oh, oh, oh.
Tunaelekea mkoani kikazi. Vibration Production tunafanya kazi sehemu yoyote, na kama hapa unavyoona tuko Mbezi, tunaelekea mkoani kikazi na tuko na vifaa, tuko na TV ambazo tunasafirisha moja kwa moja kuelekea mkoani.